The Bantu, The Bantu.
Kila Oktoba mosi ni siku ya kimataifa ya wazee duniani, ambapo katika mwezi huu Oktoba, wilaya Ilala imefanya tukio la kihistoria kwa kutoa huduma mbalimbali kupitia ofisi ya mkurugenzi wa jiji, ambapo wazee wameshauriwa kuhusu lishe, vipimo vya kisukari na presha, lakini kubwa ni utoaji wa bima za afya kwa wazee wasiojiweza 360, wenye ulemavu 50 na watoto makundi maalum 40, pia msaada wa kisaikolojia. Hapa tutakwenda kumsikia mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam na wilaya Ilala, Salim Matibwa, pamoja na kushukuru yale ambayo serikali imeendelea kuyafanya, lakini pia ameelezea changamoto ambazo wanakutana nazo wazee.
Sisi wazee wa jiji la Dar es Salaam kama unavyotuona hivi ni nadhifu. Ukitazama unaona makoti na kanzu, ndio Dar es Salaam ilivyo. Tumekwenda Geita, wenzetu tumeona tofauti kidogo, wana shughuli nyingi za kiuchumi za kulima. Hapa Dar es Salaam mashamba yetu ni majumba yetu. Sasa sisi tunakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi za kuendesha mambo, kama hizo kodi hazipatikani, lakini haya tutateta kwa kipindi chake kuona kwamba wazee hao wanaweza kusaidiwa namna gani. Lakini pia nikupongeze dawati la wazee la halmashauri yetu kwa kutoa huduma mbalimbali kwa wazee, hasa na sisi baraza kwa ujumla, hasa hasa hospitali ya rufaa ya Amana inafanya vizuri, na mara nyingi wazee kwa kutumia dirisha lile tunapata huduma stahiki. Lakini ni ombi letu kwamba juhudi hizi zisikwamie hapo, ziendelee ili yale malalamiko madogo madogo yasiwepo kabisa. Niwapongeze wadau mbalimbali waliojitokeza katika kuhudumia wazee, hasa wale wamiliki wa makao ya wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazee hawa wako wengine wamekosa kuwa na makazi rasmi kutokana na sababu mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo wanalazimika kwenda kuwekwa katika makao ya wazee. Kule yapo makao ya serikali na makao mengine ya wadau. Kwa hiyo wadau wale wamekuwa wametusaidia sana katika mambo haya. Lakini pia tupongeze kwa kuwepo changamoto mbalimbali za wazee wanaokwenda kwenye vituo vya hospitali hizi kupata huduma, ikiwemo upatikanaji wa dawa na vipimo stahiki kwa kadri ya magonjwa yanayowakabili. Jambo hili bado limekuwa ni changamoto. Mgeni rasmi, sisi wazee tunaomba tushirikishwe katika vyombo mbalimbali vya maamuzi. Juzi Mheshimiwa Waziri wa sekta hii, kwamba waziri wa ustawi wa jamii, wanawake, watoto na makundi maalum, kwenye makundi maalum na sisi ndio tuko huko. Tulimwomba waziri pale, hii wizara ni nzuri, lakini inakosa heshima yake kwa kutokuweka neno wazee. Hivi maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ili neno wazee zito sana. Kwa hiyo hamtutaki. Tumemwambia waziri, akamwambia Mheshimiwa Rais neno wazee liwepo pale, ama sivyo wazee wenzangu, ili tuweze kupata heshima stahiki. Sasa mwenye sheria kubwa ni rais. Rais aliamua kuunda baraza la wazee la taifa ambalo lipo, na katika baraza la wazee la taifa mimi ni mjumbe pale katika ile baraza, na taratibu zile zilizoundwa baraza zile ndio mabaraza haya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika siku hii ambayo kiwilaya wao wameifanya kitofauti, Mheshimiwa Edward Mpogole amewashukuru wazee wa jiji la Dar es Salaam kwa kuendelea kumuunga mkono Rais Samia na namna wanavyoendelea pia kumwombea na kuhakikisha taifa linakuwa na amani.
Sisi kama serikali, sisi kama viongozi, ninakuja mbele yenu kuwashukuruni sana wazazi wetu, kuwashukuruni sana wazee wetu. Mlipigania uhuru pamoja na Mwalimu mkapata uhuru, lakini hapa tulipofika ni jitihada zenu wazee wangu. Hivyo la kwanza kwenu ni kuwashukuruni sana, lakini jambo la pili ni kuwashukuruni kwa kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuruni sana. Kila mpatapo nafasi tunawaona mkimsomea na mkimwombea dua rais wetu. Tunasema asanteni sana.
Msichoke, muendelee. Baadhi ya wazee wangu hapa mbele yangu nawajua. Nimeona kazi ambayo mnaendelea kuifanya kwa kuliombea taifa letu amani, upendo na mshikamano. Lakini tunaona kila mara mnamuombea rais wetu. Ndio maana leo hii tunakuja kwenu tunasema wazee tumeweza kusajili zaidi ya 21,000. Kati ya hao 21,000 walioweza kupata vitambulisho ni zaidi ya 18,000. Tukasema tusiishie kuwapa vitambulisho na kuwatambua. Wazee walioweza kupata bima ya afya ni zaidi ya 2345. Leo hii zaidi ya 360 mnaenda kupata bima ya afya. Kwa nini bima ya afya? Unapewa kitambulisho pamoja na bima ya afya ili uweze kutibiwa hospitali yoyote Dar es Salaam. Ukianza kule kwenye vituo vya afya, ruksa. Ukija Amana, referral mara popote, ruksa. Unaenda Muhimbili, ruksa. Nakushukuru sana DMO. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Niwasihi, twendeni tuongeze idadi. Kutoka hawa 10 tuangalie japo hata robo ya wale tuliowasajili wazee wetu tuweze kuwapa bima ya afya. Kwa nini wazee tunasema hivyo? Vijana wenu hawa waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wenu, mstahiki meya, wamejidhatiti kuhakikisha makusanyo ya halmashauri yanaongezeka, na ninaomba muwapigie makofi baada ya kusema kwa kipindi cha miezi mitatu waheshimiwa madiwani hawa, mstahiki meya na mkurugenzi na watendaji wameweza kukusanya zaidi ya bilioni 25. Miaka ya nyuma walikuwa wanakusanya bilioni 21, sasa wamekwenda 25. Maana yake uwezo wao wa makusanyo umeongezeka. Hongereni sana waheshimiwa madiwani. Hiyo inatuonyesha kwamba hata uwezo wa kuwahudumia wazee wetu utakuwa mkubwa sana. Utapata faida kama kijana ukikaa na mzee na kumuuliza, mzee, kwenye changamoto hii ilitokea nini? Wazee mtatusaidia sana. Na mimi niwaombe na kuwasihi, nikiwa naendelea kuwa na nafasi hii ya ukuu wa wilaya ya Ilala, nitawatumieni sana kuwatumikia wanailala.
Wazee nao ambao wamepata huduma mbalimbali walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi kwa majina naitwa Rose Mwaipopo, ni mkazi wa Liwiti. Kwa kweli nimeshukuru sana kupata kadi hii na nawashukuru sana viongozi wangu wa Liwiti kwa kuniona mzee mimi katika wazee ambao nimewawakilisha kwa kupata kadi hii. Na kadi hii itanisaidia sana kwa matibabu ambayo nilikuwa nashindwa labda hata kwenda hospitali kwa sababu labda nimekosa hela, naamua nikanunue panado tu ninywe nitulize maumivu. Lakini leo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi wazee, na mpaka leo nitawashawishi na wazee wenzangu wawe pamoja na mimi katika kumshukuru Rais.
Nimeshukuru kupata huduma hii kwa sababu nilikuwa nateseka sana. Nilikuwa nipata huduma lakini nikienda hospitali kuna maswali naulizwa nashindwa kutekeleza. Lakini sasa nimepata kadi hii, nashukuru. Maisha yangu kidogo nitakwenda nayo sambamba. Asanteni.
Kwa hiyo baada ya kupata kadi hii itakusaidiaje?
Itanisaidia maisha yangu kwa sababu nilikuwa napata shida. Nilikuwa uwezo sina, lakini sasa hivi kwa kuwa nimepata hii kadi nitakuwa na kidogo itanisogeza sogeza.
Nashukuru kupata msaada huu wa cheti hiki, nitatumiwa hospitali yoyote nitapokwenda nitahudumiwa, hamna matatizo. Nashukuru, nakupeni baraka njema.
Nashukuru serikali kwa kutufanyia mipango haya hii ya utibabu wa bima. Kwanza nilikuwa napata tabu nikienda hospitali kama sina hela, naambia nikatafuta hela, na wakati ule mimi naumwa, inakuwa changamoto kubwa sana kwangu. Sasa nafurahi nikienda kuonyesha hii napata matibabu kirahisi. Kwa hivyo nashukuru sana serikali kwa kunikatia bima hii, nashukuru sana.
The Bantu, The Bantu.